Ni kama bosi wa TVE pamoja na EFM Majizo anamuumiza sana kichwa Diamond Platnumz, na hii ni mara baada ya kumchukua moja kati ya kichwa kutokea Wasafi Media ambacho kilikuwa kikifanya Block 89 pamoja na bartender anafahamika kama Jonijo. Jana CEO na founder wa EFM pamoja na TVE Majizo aliweza kutusanua kuhusiana na usajili huu hapa kwa kuposti teaser ya Jonijo akiwa gerezani na amemtoa huko kwa kumfungua ile minyororo ambayo amefungwa. Lakini Majizo leo anaendeleza ubabe wake kwenye hili ambalo amelifanya, na hii ni mara baada ya kuimalizia ile teaser na ujumbe fulani hivi mrefu sana ambao umetafsiriwa pia tofauti na baadhi ya watu. Ujumbe huu hapo wa Majizo alipopost teaser hiyo ya Jonijo, ambapo inamuonyesha Jonijo ametoka kabisa gerezani pale na amepokelewa na Mpoki, Gerard Hando pamoja na Steve Nyerere, lakini baadaye walimuelekeza kwa bosi au CEO wa TVE pamoja na EFM Majizo, na baadaye Majizo alicheka fulani hivi kwa dharau, alafu wakagongeana na Jonijo kwamba tayari amejoin timu ya Waswahili. Teaser hiyo hapo Majizo alisindikiza na caption, minyororo ninayosema tunaikata wala sio ya gereza kama Ukonga na Segerea. Ni minyororo inayofunga vijana kushindwa kuwaza nje ya boksi, kudhani kuna watu wanabeba hatima za maisha yao, kujifungia kwenye chumba kidogo cha chuki na kusahau wajibu wao wa kutoa nafasi kwa wengine ili sote tulisongeshe pamoja. Tunakata minyororo hiyo, tunatoa fursa kwa talent kama ya Jonijo kushine zaidi kwa maslahi ya mitaa ya Waswahili. Huo ulikuwa ni ujumbe mrefu sana wa Majizo leo akimalizia ile teaser ya usajili wa mtangazaji wake mpya kutoka Wasafi Media kwenda EFM na TVE, anafahamika kama Jonijo. Lakini aliweka hashtag tunafungua minyororo, hashtag tunalisongesha. Wewe pia una nafasi ya kutoa maoni yako kuhusiana na ujumbe huu hapa ambao unataja kumuumiza sana kichwa Diamond Platnumz, na hii ni mara baada ya kiungo mchezeshaji Jonijo kuweza kuihama Wasafi Media. Maoni yako ni muhimu sana, niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Lakini asante kwa DSTV pamoja na Vunja Bei. Kama bado hujasubscribe YouTube channel ya SamMisago, unapitwa na vingi sana. Fanya kusubscribe sasa hivi, then turn notification uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka. Asante.